Mambo ni aje Juma?
Safi.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah.
Naona sasa hivi umemaster master sana kwenye utangazaji yani.
Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Okay.
Yeah.
Okay, na bila shaka ikuaga mipango yako kabisa kuwa mtangazaji.
Ni kweli, ni kweli. Nilijua nitakuwa mbea mbea miaka nenda miaka rudi. Yes, kila kitu kinabadilika. Kwa hiyo unaweza kile ambacho ulikuwa umekipangia wewe kuwa, Mungu asikuweke kule unapotaka. Kwa hiyo Mungu ndo anapanga kila kitu.
Okay. Okay, na mafanikio tunaona kila siku mafanikio mapya.
Yeah, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kujituma.
Duka limefungwa na
Duka limefungwa kwa sababu unajua kila kitu kina sababu yake. Hujui Mwenyezi Mungu kaniepusha na kitu gani, lakini duka nimefunga, naangalia njia nyingine ya kufanya, kitu kingine cha kufanya. Nataka nije sasa na biashara ya samaki. Nakuja na biashara ya samaki, nafungua kama vile inakuwa, lakini inakuwa kwa upana zaidi. Yes.
Kwa nini samaki?
Napenda ni watu, mimi napenda kufanya biashara ambazo watu wanapenda kula kula, sababu mwenyewe nipenda kula. Kwa hiyo napenda watu wale yale wale, so manguo nguo si manywele, sitaki hizo mambo.
Wengi walisema umefilisika kwenye mchele. Umeonga sana, si na nini mambo.
Kutaka kuonga, unajua kuonga kukataliwi. Kuonga unamwangalia na yule unamuonga pale moyo wako ulipodondoka. Umenielewa vizuri? Kuonga hakukataliwi kwa sababu wewe unamtumia mwenzako, kwa nini usimuonge? Lazima umuonge. Kwa hiyo ukionga unaonekana kweli jemedali, unaonga na unajua kuhudumia mtu. Sio mbaya, lakini kuonga biashara ni tatizo. Mimi sijaonga pesa ya biashara, ila nilifanya mistake kuingia kwenye biashara bila kufanya uchunguzi, bila kuangalia faida na madhara yake. Ile biashara ya mchele mimi naweza kukwambia ni nzuri, inatoka, unaweza kuweka gunia hata 30 ndani ya wiki zimeisha. Lakini faida yake ni ndogo. Unajikuta unalipa wafanyakazi, unalipa duka, frame, I mean, na umeme, maji na nini, vitu kama hivyo. Wewe mwenyewe usiambulie kitu. Kwa hiyo utakuwa unafanya biashara ya mchezo. Kila kitu unafanya kwa manufaa ili baadaye ujue kunufaika baadaye.
Okay.
Ehe, ile biashara inahitaji uwe na shamba lako mwenyewe.
Kama kuna Masanja.
Yes, kama vile akina Masanja, uwe na shamba lako kama la kwako ama la kukodi, lakini pesa ndio utaiona. Ndio utaiona utamu wa ile biashara. Biashara inauzika bwana, mchele. Na ukipointi mchele mzuri, mbona utafurahia show. Lakini useme tu ingie tu unanunua kwa hawa maagent, siku wanakuletea mchele umekatika katika, wateja wanalalamika, na unajua wateja wetu ukishawazoesha basi nenda nao vile vile. Hata usiangalie hasara, wewe nenda nao utakuja tu utanufaika. Lakini hawa maagent wanazingua, ndio wanafelisha sana sana.
Okay. By the way bana, tumeona umenunua gari mpya.
Ndio.
Baada ya kusikia kwamba unafanya fanya tu kazi Wasafi ulipo vizuri, sasa hivi una gari mpya. Ni gari gani?
Yeah, Athlete Crown.
Okay.
Yeah.
Okay. Hii ni gari ya pili bila shaka.
Yeah, gari ya pili.
Okay.
Baada ya hii ile.
Okay. Kwa nini ni Crown?
New baby. Ni usafiri ambao kwanza ni gari ambayo naipenda. Mimi napenda gari za chini. Ni gari ambayo nilikuwa naipenda na nikasema nitainunua tu. Unajua mimi sio chizi magari, lakini napenda vitu vizuri. Yes, napenda kuona, yaani kwa kifupi napenda gari za chini.
Okay.
Yeah, napenda gari za chini. Kwa hiyo nikasema ngoja basi na mimi niingie. Kwa nini watu wengi napenda kuangalia watu wanaonunua nunua magari mengi yakiwa mengi mjini, nataka kujua, kwa nini watu wanakimbilia huku? Basi na mimi acha niingie huku.
Okay. Hichi ni kipindi kigumu sana. Gari umenunua shilingi ngapi?
Gari nimenunua milioni 16.
16. Hujaongeza sifuri?
Sijaongeza. Yaani hata hapa tukienda nyumbani na kuonyesha kabisa kadi na marisiti na kila kitu. 16 net cash nimenunua.
Au unaona umenunuliwa sasa?
Hata kama ukinunuliwa gari basi kuna kazi ambayo umeifanya nzuri, bosi kafurahishwa nayo, ama mtu wako kafurahishwa nayo, au mpenzi wako kafurahishwa nayo, ndio akununulia gari. Imenunua mwenyewe, hata hii imenunua mwenyewe.
Hii ni gari gani?
Hii Brevis.
Ndio. Sasa hivi una gari, una Crown.
Hii DR, ile DRT.
Na zote utakuwa unazitumia mwenyewe ama zingine utafanya kibiashara?
Mimi na IST pia, lakini IST sijaimalizia deni. Kwa hiyo siwezi kuhesabia kwamba ni ya kwangu, sababu sijamalizia deni alafu sijanunua showroom. Nimenunua kwa mtu, alikuwa na matatizo nimechukua. Kwa hiyo nikishamaliza deni ndo nitasema na gari ya tatu, lakini sijamaliza deni. Kwa hiyo bado anaendesha mwenyewe. Kwa hiyo nikimaliza deni ndo nitaichukua. Hii hapa itaenda itafanya mambo mengine, itaenda nampelekea bi mkubwa, impelekee pelekee hospitali na nini vitu kama hivyo.
Mambo mazuri haya. Wengi walikuwa wanasema Juma anapoteza muda, ingizi chochote, umbea unamponza na nini, lakini magari unawaambiaje watu kama hao?
Wasikariri maisha, wasimwangalie mtu nje. Unajua, unaweza ukasema, naweza kuambia umbea, umbea ndio unanipatia kila kitu, afu isiwe kweli. Unajua, naweza nikasema umbea ndio kila kitu, mimi maisha yangu naendesha kwa umbea. Hapana, kuna watoto ambao wanasoma kila siku, nasema wapo mavyuoni, watakuja kustopisha elimu zao huko, wakanunua ma smartphone akaleta matatizo, kwa sababu kuna kwenye umbea kuna raha na karaha. Kuna siku matatizo, unapigwa simu na mapolisi, kuna nini, mtu anaenda kushtaki na nini, vitu kama hivyo. Juma kupoteza muda, mimi sipotezi muda, mimi kuna vitu nafanya. Yaani unajua kuna vitu unafanya. Yes, nje ya umbea, nje ya utangazaji kuna vitu vingine nafanya. Kwa hiyo tusichukuliane poa kuangalia na usoni.
Umewahi kupigiwa simu na polisi kisa umbea?
Mara kibao. Mara kibao.
Kabisa.
Chumba namba 8 pale naniliu. Pale Oysterbay. Jina langu lipo sana tu.
Na umekaa ndani kabisa.
Sijawahi. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, huaga tunamaliza juu kwa juu, kesi inaisha.
Na ni mastaa ama ni nani wangu wanakupeleka?
Watu maarufu, unajua nikwambie kitu, sio watu maarufu. Ndio maana mimi napenda kumuongelea mtu ambaye maybe naiva naye. Alafu napenda kuongea ukweli kwa mtu ambaye hiki kitu kafanya. Nikiona huyu mtu ana bra bra nyingi, huaga naweka kodi. Naweka mfumo wa kodi wa wananchi ndio wafungue. Mimi sitaki kujihusisha na maswala. Kwa sababu kukaa na huko uchafu kuoni siwezi. Kwa hiyo huaga naikaga kodi. Kwa hiyo kupigiwa simu na polisi ni jambo la kawaida, napigiwa sana na watu maarufu wanaenda sana kushtaki, Juma kafanya hivi, Juma kafanya vile. Lakini mwisho wa siku unajua jinsi gani ya kujitetea.
Lote ambalo unataka uambie ambao walijua.
Juma yule mliyemuona miaka ya nyuma, basi tofauti na mwaka huu, ila bakora ziko pale pale. Yes, siachi kitu, siachi gepu. Kwa hiyo wanaokereka waendelee kukereka. Nipo kwa ajili ya kuwakera. Yes, sipo kwa ajili ya kumfurahisha kila mtu. Kwa hiyo kama unajijua moyo wako mdogo, basi ni unfollow.
Okay. Mwaka huu tutegemee utaoa?
Insha Allah.